Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, katika kurasa zile za michezo na burudani, leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 2018, ikiwa ni siku ya Boxing Day. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kuivaa Mashujaa, na habari nyingine katika gazeti inasema wanaotaka urais ZFA wapewa ujumbe. Katika gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkhitaryan kukaa nje wiki 6. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 12 2018. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ni Simba au Mashujaa leo. Hilo ni swali kwa wale wapenzi wa Simba Sports Club wakiuliza kuwa nani atakayeibuka mshindi. Habari nyingine katika gazeti nasema Ulimwengu ajiunga na JS Saoura ya Algeria. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond na Rayvanny bado sana, yasema Basata. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipamba na habari kubwa inayosema bakora zamu yenu. Bakora zamu yenu. Hapa kukiwa na habari picha ya wachezaji wa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema da Zahera Yanga kama yake aisee. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ulimwengu hatua kwa wapinzani wa Simba CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima leo Jumatano tarehe 26 mwezi wa 12 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema LeBron James aomba radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Tanzania Daima Jumatano Desemba 26. Gazeti jingine gazeti Habari Leo lenye likipambwa na habari kubwa inasema Simba Mtibwa mzigoni leo. Habari nyingine nasema Serengeti Boys kambini Julai, Serengeti Boys kambini Januari 6. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Chama asema hata sahau mechi na Nkana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Basata wamenyoosha Bongo Movie, asema Natasha. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba kuitafuta Yanga Taifa Leo. Simba kuitafuta Yanga Taifa Leo. Fursa kwa Aussems kuanza kutathmini beki yake kufuatia ushauri wa kocha wa Nkana kuwa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatano tarehe 26 mwezi wa 12 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Klopp asema sababu Salah kuchelewa kurejea. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkhitaryan nje wiki 6 Arsenal. Na habari nyingine nasema Mata afunguka kuhusu Mourinho. Gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mengine haya hapa, ushindi wa Simba ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi ya kwanza tu Bobani amefanya mambo. Amefanya mambo gani? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari na gazeti jingine gazeti hili gazeti Raia Mwema Jumatano likiwa na matukio ya kimichezo yaliyotikisa mwaka 2018. Basi kuweza kuyajua matukio yote hayo, nunua gazeti lako hili la Raia Mwema Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Zahera gumzo Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alikiba kufunga mwaka namna hii. Namna gani? Basi nunua gazeti lako uweze kusoma katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kusaka tiketi mpya CAF leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chirwa Ngoma majukumu matatu ya wakabili Azam. Chirwa Ngoma majukumu matatu ya wakabili Azam. Na gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mo awamwagia fedha wachezaji Simba kukipiga na Mashujaa FA Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ulimwengu apata shavu JS Saoura ya Algeria. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuingia kambini. Leo ni gazeti Majira katika upande wa michezo na burudani leo tarehe 26 mwezi wa 12 2018 ikiwa ni siku ya Boxing Day. Na gazeti jingine gazeti Msimbazi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaja na full mipango kimataifa, yatuma ujumbe mzito CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chama namba 2 ufungaji bora Afrika, anika siri ya bao lake mechi ya Nkana. Hili ni gazeti la Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sosha anza na Costa Man United. Na habari nyingine nasema Kagere on fire achimba bonge la mkwara Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Simba waogelea minoti, Mo Dewji awajaza mkwanja mrefu Krismasi. Mbelgiji kumbe hatani wachezaji kazi wanayo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shabalala amtaja mbaya wake Nkana. Hilo ni gazeti la Msimbazi. Na ukurasa wake wa mwisho wa gazeti la Msimbazi pamoja na habari kubwa nasema acheni nyie. Haya, Mitaliani msubirini Februari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dembele asaini mkataba Celtic. Hilo ni gazeti la Msimbazi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti nyingine ni gazeti Dimba likipamba na habari kubwa nasema Simba ya Mo Dewji haipoi. Mbelgiji ataka wachezaji wajitathmini kimataifa, wahamishia sumu ya Nkana FC katika ligi kuu FA. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo Yanga Sports Club wateta na Zahera waridhishwa na mbio za ubingwa. Sakata la Beno Kakolanya lapata jibu. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Feitoto awatumia salamu Mbeya City, wakati kocha Simba Sports Club afichua siri yake na Nkana FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Kindoki aanza kung'aa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema bwali ya macho kodo Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema hakuna kulala, timu 18 uwanjani leo England. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Klopp asema mbio za ubingwa bado zipo wazi. Na habari nyingine inasema Hazard yaanika maazimio matatu. Ni yapi hayo maazimio matatu ambayo yameanika Hazard? Basi nunua gazeti lako la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Champion lenye likipambwa na habari kubwa kabisa unasema baada ya Simba kufuzu CAF, baada ya Simba kufuzu CAF yampigia saluti Chama. Aweka rekodi mpya Afrika, akaa juu ya mastaa TP Mazembe, Al Ahly na Mamelodi. Simba nayo yaistua Afrika. Ajibu watikisa wazungu. Na habari nyingine inasema Zahera awaombea ndege wachezaji Yanga Sports Club. Habari nyingine katika gazeti nasema Middlesbrough yatangaza kumtaka Samatta. Ni wakati Samatta akiwa ameingia mkataba mpya na timu yake ya KRC Genk. Kisa usajili, Simba yapeleka barua FIFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ulimwengu aifuata Simba makundi Afrika. Upande wa mwisho gazeti la Champion tunapambwa na habari kubwa inayosema Arsenal yapata pigo kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Schmeichel ataka ubosi Man United. Gazeti hili la Champion ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 26 mwezi wa 12 2018, ikiwa ni siku ya Boxing Day. Basi tazame zile katuni katika magazeti haya katika zile kurasa za michezo. Gazeti la kwanza ni gazeti Dimba likiwa na katuni moja hapa ya jamaa ikaonekana katika katuni ya kijiwe chetu. Kwa jamaa hapa amekaa, huyu ni Ndala ama upande wa Yanga, anasema kuwa hawa Nkana bure kabisa. Ni baada ya Simba kuwatandika Nkana. Sasa Yanga wanasema kwamba hawa Nkana bure kabisa. Na gazeti jingine, gazeti Msimbazi, ikiwa na katuni hapa ya jamaa mmoja iliyoandikwa na Moses Francis. Yeye hapa na jamaa Nkana huyu anamtazama Simba, anasema yani hata siamini macho yangu. Simba anamjibu anasema basi amini pua yako, huku akiwa ameshika panga alikuwa ameandikwa Chama. Huyo Nkana akiwa anaondoka zake huko na mishale yake akiwa ameshindwa kumuua Simba. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo kuna rafiki yetu huyu wa siku zote, huyu ni Wakudata. Wakudata bwana yuko kwa daktari.
Daktari anamwambia, anamuuliza Wakudata, hivi unajua chanzo cha malaria? Wakudata sasa anajibu anasema chanzo ni Nuhu. Daktari anamwambia kwa nini? Wakudata anajibu anasema angewazuia mbu asiingie kwenye safina, malaria ingetoka wapi? Basi hilo ndio jibu la Wakudata kwamba Nuhu ndio alisababisha malaria mpaka leo yapo, kwa sababu aliruhusu mbu na wenyewe kuingia kwenye safina. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Boxing Day njema.